Katika nchi ya Misri waje watoke utumwani, lakini ukumbusho wao hawajafanya. Kwa lugha nyingine, hawajamfikiri huyo Mungu aliowatoa. Kwa hiyo waliacha kula Pasaka, kwa sababu ukumbusho ni kufikiri juu ya kitu fulani au kujifikirisha. Kwa hiyo walipotoka Misri wakashikwa mkono na Mungu akiwatoa utumwani. Walipokuwa wametoka utumwani hawakujifikirisha na kufikiri ule ukuu wa Mungu ambao ulitendeka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hawaliacha kula Pasaka. Sijui kama unaelewa hiki.
Amen.
Haleluya. Walipofika mahali wakaacha kula Pasaka, ambayo ni kufikiri kwao na kujifikirisha kwao juu ya kile kilichofanyika katika nchi ya Misri, kilichowafuata kwamba walivunja agano, hawakusikiliza agano wala hawakuendeleza agano. Kwa hiyo walikanyaga agano. Kwa hiyo hawakufanya ukumbusho, maana hawakufikiri. Na kufikiri kwako haiji kwa roho, inakuja kwa nafsi, kwa sababu hisia na kufikiri na kila kitu inafanyika kwa nafsi. Kwa lugha nyingine, walimkosa mwalimu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hakai kwa wanadamu, kwa sababu bado ya msalaba. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi wetu na anatuongoza katika kweli yote. Kwa hiyo hawakuwa na roho ya Kristo. Yaani una full package ndani yako, alafu bado unateseka.
Amen.
Endelea kusoma rafiki.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli
Agano hili ndilo nitakalofanya. Hawakushika agano, waliacha. Hawakufanya ukumbusho. Kwa hiyo sasa naanza agano jipya lingine.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao.
Sasa kwa sababu mlikuwa mnabeba sheria zangu kwa mbao, sasa mimi nageuza, naweka ndani yenu. Badala itoke nje kuja ndani, itoke ndani kuja nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na kama hakikisha kama inatoka ndani kuja nje, hauna uwezo wa kufanya kilichoko ndani iweze kutoka nje. Kwa hiyo ni lazima uwe na mtu ambaye ameweka ndani, iwe ndani iweze kutoka nje.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima upige mahesabu ya namna hiyo. Kama agano linabadilishwa kuingia ndani, kwa tafsiri yake nyingine lazima mtafute aliyeweka ndani ndio uweze kudhihirisha kwa nje. Au ni lazima ujifunze kwa aliyeweka ndani hizo sheria ili hizo sheria iweze kufanya kazi kwa nje. Sasa agano langu nabadilisha juu yao, badala liwe nje, wategemee wao kufanya, mimi nitafanya kwa sababu nimeona udhaifu wao, kwamba jitihada zao binafsi haiwezi ikaleta matokeo ya ndani, nami nataka ndani iwe salama. Sasa agano jipya inaanzia ndani inakuja nje.
Amen.
Hiyo ndio Pasaka iliyo kamili na iliyo kamilifu ndani yako. Ukitaka kufanya ukumbusho, jifikirishe, alafu fikiri kitu gani ilifanyika mpaka jinsi ulivyo. Endelea kusoma.
Na katika mioyo yao nitaiandika.
Sio katika mioyo yao wataandika. Lazima uangalie hizo grama. Ijapokuwa nilizaliwa katika ardhi ya Wamasai, lakini at least kidogo. Kwa hiyo sasa anasema nita. Kwa hiyo sio nitaandika mimi, nita. Kwa hiyo lazima niwe na mwandishi ili huyu mwandishi aweze kuandika, maana pasipo huyu mwandishi sitakuwa na kile kilichoandikwa ndani yake. Nitaandika sheria zangu ndani yao. Kwa hiyo shida si kuwa ndani, nani yuko ndani na nani anaandika ndani. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Amen. Na nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mimi nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo si wewe unamwomba Mungu awe Mungu wako, yeye ndo ameamua kuwa Mungu wako, ndipo na ukawa katika yeye, kwa sababu amekupa asili yake baada ya kuja kwako. Kwa hiyo hauwezi ukasema Mungu njoo kwangu, Mungu ndo alikuja kwako. Kwa hiyo kilichobaki kwako ni wewe kukubali kuwa mtu wa Mungu au kuwa mwana wa Mungu, maana mimi nimeshafika na mimi ndo mwandishi kuandika vya kwangu ndani ya kwako, ili uweze kuwa kilicho cha kwangu ndani yako. Kwa hiyo ni lazima ni maamuzi ya kwako kukubali agano lililoandikwa ndani yako na kumkubali mwandishi aliyoko ndani yako ambaye ni Mungu, kwa sababu utakapomkubali utaanza kujifikirisha, utaanza kufikiri kila ambacho amefanya ndani yako pasipo matendo ya kwako na pasipo juhudi za kwako. Haleluya, haleluya.
Unaona kitu Mungu anachokifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo hakuna jitihada ya mwanadamu. Maana agano hili lilivyokuja lilibadilishwa kabisa kutoa wewe kuhusika kwa chochote.
Aha.
Ndio maana anawaambia wale watu, ndio maana Paulo anawaambia wale watu kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka, fikirini, jifikirisheni, maana kadri mnavyofikiri ndivyo inavyozidi kuonekana ndani yenu. Unapoendelea kujifikirisha ndivyo unavyoendelea kuona kile ambacho nimekifanya juu yenu. Hiyo ndio Pasaka na hiyo ndio Passover ambayo ilifanyika katika nchi ya Misri. Hallelujah, hallelujah. Si kama hii kitu naelewa kidogo. Yaani hakuna juhudi za kwako, hakuna kabisa. Hiyo ndio Pasaka tunaitaka kanisa liwe nayo.
Amen.
Si Pasaka ya mikate. Mwili wa Yesu hakuna mwanadamu anaweza kutengeneza. Ila tunapofikiri na kujifikirisha tunauendeleza mwili wa Kristo Yesu ambaye ndio kanisa.
Hallelujah.
Malizia.
Mstari wa 34. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Na hii ndio kitu tunasubiri kanisa. Wala hawatamfundisha mtu jirani yake
na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana,
na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana,
kwa maana watanijua wote,
maana watanijua wote,
tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao
tangu mtoto utakayemzaa
hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
hata aliye mkubwa babu yako, asema Bwana.
Maana nitausamehe uovu wao,
Kwa sababu kinachonifanya muendelee kufundishana ni kwa sababu ya maovu yenu,
wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
na kwa sababu ninafuta dhambi zao sitaikumbuka tena. Hao wote wanijua. Kwa hiyo ninapoendelea kujifikirisha na kufikiri kile kilichofanyika, lile agano ya kwamba dhambi zangu zimeondolewa, ya kuwa nimeondolewa dhambi zangu, ninapoendelea kujifikirisha na kufikiri, ndio ninafanya ukumbusho na ndio nakula Pasaka na ndio naishi Pasaka. Na anasema mtakapofika kiwango ya kila mmoja kujifikirisha na kufikiri na kufanya ukumbusho kwa njia ya kufikiri na kuwaza kile nilichokifanya, hamtafundishana. Maana ukimkuta huyu anafikiri juu ya agano lililofanyika pale msalabani, ukikumbuka huyu anasema kwamba sina dhambi, ukimkuta huyu anasema kwamba nimetakaswa, ukimkuta huyu anasema nina haki. Maana sasa mnapoendelea kula Pasaka ya kwangu,
Hallelujah.
Amen.
hiyo ndio Pasaka.